Sote tunaelewa kwamba kesho ni siku ambayo kila mmoja anatamani awe karibu na chombo cha habari, aidha TV au redio na mitandao ya kijamii, kusikiliza ni watu gani ambao, majina gani ambayo yamerudi kwenye kugombea au kusimama katika nafasi za ubunge na uwakilishi kwa chama cha CCM. Kama ZAFELA, hamu yetu, tunu yetu ni kuona kwamba kwa kiasi gani wanawake wamechukua hizi nafasi. Tunaelewa kwamba kuna ile viti maalum ambavyo tayari vile moja kwa moja vinaenda kwa wanawake, lakini kuna nafasi za majimboni ambapo kuna wanawake walionyesha nia na ari ya kutaka kuchukua nafasi hizo. Kwa hiyo tunachotegemea ni kuona kwamba kwa kiasi kikubwa sana wanawake wamerudi kuingia majimboni ili kuweza kusimama kama wanawake na kutetea nafasi zao, lakini pia kuingia katika mabaraza ya maamuzi. Vitu ambavyo tunatamani wanawake wakavisimamie na mara nyingi ndio wanavyovisimamia, suala zima la amani, utulivu na umoja, lakini kuja na sera ambazo zina utetezi wa wanawake na watoto, kwa sababu tumeona kwamba kwa muda mrefu sana wanawake na watoto wamekuwa hawapati zile fursa. Kwa hiyo wanawake tunaamini wakiwa wengi katika mabaraza ya kutunga sheria, basi ile nafasi ya mwanamke itaonekana na utetezi wao utakuwa wa hali ya juu. Lakini si utetezi wa wanawake na watoto tu, lakini utetezi wa mambo ya haki za wanawake, za wanaume, watu wote kwa ujumla wake. Tunategemea kwamba watu kutakuwa na ule usawa wa kijinsia katika mabaraza yetu.